Hoja mpya kuhusu mustakabali wa umoja wa Tanzania imeibuka Bunge Maalum la Katiba leo kufuatia mjumbe mmoja kudai kuwa kama Muungano ukivunjika, Wazanzibari wawe tayari kuwa wakimbizi kwani visiwa vyao vitamezwa na Bahari ya Hindi. Dokezo hilo limetolewa na aliyekuwa Waziri wa Mazingira katika Ofisi ya Makamu wa Rais, Dr. Terezya Huvisa katika kikao cha Bunge hilo Maalum mapema leo. Mjumbe huyo anadai kuwa dalili zinaonyesha Unguja na Pemba zaweza toweka siku za usoni, hali itakayopelekea wakazi wake kuwa wakimbizi wa mabadiliko ya hali ya hewa.
Kwenye muungano Zanzibar haitakuwa na wakimbizi, lakini bila muungano Zanzibar itakuwa na wakimbizi wa climate change. Mfikirie hilo. Kwa hiyo mimi naomba waheshimiwa, badala ya kufikiria mambo mengine, hebu tuanze kufikiria katiba yetu itaadresi vipi madhara ya climate change, namna gani tutawasaidia wakimbizi wa climate change.
Suala jingine lililogusiwa bungeni hapa leo ni umiliki ardhi, huku mjumbe mmoja akidai kuwa kama haki ardhi isipolindwa atapiga kampeni vijijini ili rasimu ya pili ya katiba isipite.
Katika rasimu ya katiba kikubwa kilichotawala ni swala ni muundo wa serikali. Sawa, sisi wote ni Watanzania, lakini kwa kisha Mheshimiwa Mwenyekiti, kule kijijini tunakotoka sisi, ili mtu azungumzie muundo wa serikali mpaka umuulize kwamba serikali unataka tufanyeje. Lakini ukiuwazi ni kwamba ukifika tu ukauliza swala twende kwenye katiba, utakachoambiwa ni migogoro ya ardhi, maeneo ya malisho, miundombinu, afya na mambo mengine kama hayo. Lakini swala la muundo wa serikali hii tumekuta huko juu.
Bunge hilo pia lilikumbwa na sintofahamu ya muda mfupi mara baada ya mwakilishi wa taasisi za elimu toka Zanzibar, Zayana Mohamed Haji kuangua kilio baada ya kupata taarifa za kifo cha baba yake. Hali hiyo ilimlazimu mwenyekiti wa baraza hilo, Samuel Sitta, asitishe mdahalo kwa muda ili kutoa nafasi kwa mjumbe huyo kusindikizwa nje ya ukumbi wa Bunge Maalum, huku akishauri wajumbe wawe na utamaduni wa kuzima simu zao wakati wa vikao ili wasijepata mshtuko ghafla.
Mheshimiwa, tusimame kidogo, kuna tatizo. Anahitaji daktari au kuna dharura?
Bunge hilo linataraji kufanya kikao chake cha mwisho hapo kesho ili kupisha bunge la bajeti, huku wajumbe wakijipanga kurudi tena Agosti kuendelea kujadili rasimu ya pili ya katiba.